Na nyinyi Wakenya wenzetu.
Na katika juhudi za kuwalinda watoto dhidi ya dhulma, kanisa la Redeemed Gospel Church mjini Oyugis, kaunti ya Kisii, kwa kushirikiana na shirika moja lisilo la serikali, wanaendeleza mpango wa kutoa mafunzo kwa walezi kuhusu umuhimu wa kutunza haki za watoto. Mpango huo unaofanyika katika makanisa 16 unapania kuwapa mafunzo ya elimu na ujuzi watoto na vilevile vijana ili kuweza ama kutoachwa nyuma katika fursa maishani. Akizungumza na wanahabari, mkuu wa mpango huo Besti Kapere amesema malengo ya mpango huo ulioanzishwa mwaka 2018 ni kuokoa watoto kutoka kwa umaskini na kulenga kunufaisha watoto kati ya miaka 3 hadi 8, na tayari unanufaisha watoto 354 kufikia sasa.
The project has helped the children to have good space that they can express themselves and help them to know their rights, and having child protection sessions where children are taught about their rights.
Children go through a lot, starting from parenting. We get caregivers who don't understand how to take care of these children. So for them to know, we have to train them how to take care of the children and how to care for them, both at home and even when they are in school. So child protection also, because children, they tend to have so much abuse and neglect at home. So for us to eradicate this one, we have to train both the children and also their caregivers. Some of them go through this neglect and abuse, but how to report and where to report, they don't know. So when we take them through the trainings, we tell them what steps to take for the reporting of the cases within the community and even in schools. So the abuse.
The reason why we are training the caregivers is to equip them, number one, to make them understand these children, because many times these children are complaining that our parents don't understand us, our grandmothers who are staying with don't understand us. So we want to train them. We are training them to understand, number one, the children. Number two, we also train them on how to engage these children productively during the holidays.
Saidia sana, maanake mtoto anakuwa na maadili mema sana. Tena anafunzwa mambo ya kiungu, anafata njia za kiungu. Unapata kwamba hutakuwa na shida kuhandle mtoto, kuelekeza mtoto, manake anaendelea kufundishwa mambo ya kiungu.